Ni wakati wa uchambuzi wa magazeti sasa, tukiwa na gazeti moja tu lililoandika habari za kimichezo, nalo ni gazeti Champion, na mengine yaliyosalia Mtanzania, Nipashe, Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu na Zanzibar Leo, likiwa ni magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukianza na gazeti Champion, ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Simba versus Yanga, CCM Ukawa subirini. Mechi ya Simba Yanga yawalazimisha kutulia, hakuna ujanja. Ligi Kuu Tanzania Bara 2015-16, Jumamosi Septemba 26, muda ni saa 10 kamili jioni. Na habari picha inaonyesha wachezaji kutoka timu ya Simba Sports Club na timu ya Dar es Salaam Young Africans, wote wakiwa na pointi 9. Na Hamis Kiiza aahidiwa Minoti akiiua Yanga, Donald Ngoma Kamusoko wapewa mipira iliyokufa. Tambwe waache kuchonga, tutawapiga tu. Jose Mourinho amwanzishia John Terry. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikizungumzia Capital One leo. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Tambwe amvaa Kiiza, ampiga mikwara, Msuva, Ngoma na Tambwe washindwe wao tu. Pluijm iwe isiwe, Simba anakufa. Simba mtaikubali tu. Kocha Simba Yanga watatufunga. Waamuzi Simba versus Yanga mtende yake. Ukurasa wa tatu umeandika CCM Ukawa pisheni njia, si Simba yasubiri fedha za Okwi kujenga uwanja, na Manyika aambiwa ajiandae kuwakabili Yanga. Ngoma Kamusoko wapewa mipira iliyokufa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili una Soka Fiesta ambapo kuna bango kubwa hapo kama unavyoliona la Azam Sports HD kwa shilingi 15,000 tu pamoja na VAT, na ukiziona hizo mechi live kutoka kati ya timu ambazo zimeainishwa hapa za ndani pamoja na nje ya nchi. Tukiangalia gazeti Mtanzania Fikra Kinifu, ukurasa wake wa mbele limeandika twaweza wazua mjadala, habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili, na habari picha inamuonyesha Lowassa na Mbowe, Dr. Kitine, Dr. Bisimba na Profesa Mbilinyi. Na upande wa kulia hapa inamuonyesha mkurugenzi mkuu wa Twaweza Aidan Eyakuze. Kuna nukuu hapa. Kwa upande wa Lowassa imeandika sisi tujipange tuwajibu kwenye kura, na ngoja kwa hamu mafuriko ya kura tarehe 25, mnipe kura, mtashindwa kuona hizi mvi. Na Mbowe anasema nyakati za mwisho tutasikia mengi, ikiwa ni pamoja na tafiti za kikanjanja zisizokidhi vigezo vya kuitwa tafiti ili kuvutia upande uliokufa. Dr. Kitine anasema vyama hivi vimetofautiana namna vilivyojiwekea mizizi, hivyo utafiti unawakumbusha wanatakiwa wajiimarishe sehemu zote za nchi. Dr. Bisimba anasema tupokee kama utafiti ni kawaida, lakini huwezi kupinga kama hujafanya utafiti na kujua walitumia njia gani, walihoji watu gani na wangapi. Profesa Mbilinyi anasema katika hatua za awali za utafiti huu naweza kusema umefuata vigezo vyote vya utafiti. Naamini pindi nitakaposoma taarifa yao kwa undani naweza kutoa maoni zaidi. Na kuna habari picha hapa inaonyesha hapa kazi tu, Magufuli aibuka na push up. Habari hii inapatikana ndani katika ukurasa wa tatu. Sumaye nimeanza kutishwa ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikisema mgombea urais wa CCM na hii ni taarifa ambayo inazungumzia hii picha ikimwonyesha John Magufuli akipiga push up, ikiwa inasema mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akipiga push up katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Changarawe Kayanga wilayani Karagwe mkoani Kagera hapo jana. Chadema waandaa vijana 1000 kujihami na CCM, Yanga kisasi, Simba ubabe. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili twaweza wazua mjadala ni utafiti ambao umeweza kutolewa hapo jana. Ukurasa wa tatu, Frederick Sumaye nimeanza kutishwa, Lowassa atumia mahakama ya wananchi kuchagua wabunge, Magufuli apiga push up jukwaani ni habari katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne umeandika Dr. Shein, CCM haina mbadala Zanzibar, Chadema waandaa vijana 1000 kujihami na CCM, Samia alia na alama V, walimu wacharuka huko Mwanza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Yanga kisasi, Simba ubabe, na habari picha inaonyesha takwimu zao ligi kuu. Waliong'ara ni Hamis Kiiza, Hamis Tambwe, Donald Ngoma, Justice Majavi, Simon Msuva, Thabani Kamusoko na Mbuyu Twite.
Na zimecheza mara 79, Yanga imeshinda mara 29, Simba imeshinda mara 23 na zimetoka sare mara 27. Mabao ni 164, Yanga ikiwa imefunga magoli 87 na Simba imefunga magoli 77. Zaidi ukipata nakala gazeti lako hili utaweza ukaona mechi 8 zilizopita tangu mwaka 2011 12, 12 13, 13 14, 14 na 15 na msimamo uliopo hivi sasa. Wasanii wa kike walio katika mapenzi na wadogo zao ni habari pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Barcelona kuondolewa ligi kuu Hispania ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 30. Tukilitazama Nipashe ukurasa wake wa mbele limeandika utafiti wa zua taharuki waibua maswali tata. Kura za maoni twaweza yaipa CCM ushindi wa 65% Ukawa asilimia 25, inaendelea katika ukurasa wa 33. Na kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa akihutubia wananchi katika mkutano wa kampeni katika viwanja vya Boma wilaya ya Masasi mkoani Mtwara hapo jana. Lowassa Sumaye wa Uponda, makanisa matatu yateketezwa moto huko Bukoba, inapatikana ndani katika ukurasa wa 8. Mkude arejea Simba, Majavi hati hati kuwavaa Yanga. Magufuli na viwanda, mgombea huyo amekuwa akitilia mkazo kufufua viwanda vilivyouliwa. Ni uamuzi 2015 ukipatikana ndani katika ukurasa wa 13. Na Dr. Magufuli apiga push up 7 Kagera kuwatambia wapinzani wake. Taarifa hiyo inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni Magufuli apiga push up 7 Kagera kutambia wapinzani. Asema mimi nina nguvu na kama mnataka niwathibitishie naweza kurukaruka hapa jukwaani na hata mkitaka nipige push up naweza kupiga, au mnataka niwaonyeshe kwamba mimi nina nguvu nipige push up. Ndivyo ambavyo taarifa hii imeandikwa ikionyesha picha hiyo. Ukurasa wa tatu umeandika mazungumzo ni Dr. Mengi awakaribisha wawekezaji wa Alabama. JK anatuachaje, zimebaki siku 32. Na tukiingia katika ukurasa wa 4, Dr. Magufuli akomalia kauli mbiu ya Chadema, na kuna habari picha ikimwonyesha Rais Jakaya Kikwete akipokea tuzo ya utawala bora ya Baraza la Biashara la Wana Afrika Mashariki waishio Marekani na nchi nyingine mjini Washington DC kutoka kwa balozi wa Tanzania nchini Marekani Wilson Masilingi ambaye alimwakilisha Rais Kikwete katika sherehe ya kukabidhi tuzo hizo. Ukurasa wa 5 umeandika serikali yaahidi kuboresha sekta ya usafiri wa majini, na ukurasa wa mwisho umeandika Simba Yanga za karne ya 21. Tangu mwaka 2000 Simba imefunga Yanga mara 11, Yanga ikishinda mechi 5 tu, huku wachezaji waliowahi kufunga mabao katika mechi kati ya miamba hao waliosalia vikosini humo ni watatu tu. Mkude arejea, Majavi hatihati kuivaa Simba. Tukitazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli apaa utafiti urais, ni watu waweza waonyesha kama kura zingepigwa kati ya Agosti na Septemba, Dr. Magufuli angeshinda kwa asilimia 65 na Lowassa angepata asilimia 25. Wasomi wa uchambua na kuuponda. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa pili. Wamkataa Dr. Makaidi mbele ya vigogo Ukawa ni habari katika ukurasa wa 4. Lowassa majibu ya utafiti ni Oktoba 25. Na kuna nukuu hapa ikisema Watanzania tusipumbazwe na tafiti ambazo hatujashiriki. Tushiriki kwa mafuriko Oktoba 25, majibu ya kweli tutayapata. Ikiwa pia na habari picha inayomuonyesha mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akihutubia wananchi kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika katika viwanja vya Boma mjini Masasi, Mtwara hapo jana.